Kwenye mwendelezo wa ile kampeni ya AGS Barakoa Challenge ambayo na leo wanagawa kwa hapa maeneo ya Ilala Karume.
Karume.
Yes. Na tuko na Shilole, moja wa mabalozi shishi mzima.
Niko na furaha sana kwa sababu nimekuta watu wengi wameitikia baada ya ile ya kwanza kufanyika kule Makumbusho. Leo hapa tumekuja kuwapa kama tuliwaambia barakoa challenge iko hapa leo Karume. Nimefurahia kuona kina mama mamalishe wapo wengi na wame shamra shamra. I like it.
Zoezi linaendeleaje lakini?
Zoezi limeenda vizuri. Kila mmoja amepata kwa sababu vitu ni vingi. Ambaye amekosa next time, lakini tumetoa kwa uwezo ambao tulikuwa nao. Yeah.
Kuna changamoto yote umekutana kwa mama ntilie wenzako ambao unakutana nao? Changamoto kwa mama ntilie?
Changamoto zipo. Mamalishe ni wengi na wengi wanataka ni wapi. Unajua wanachoamini ni kwamba mimi ndio nawasemea sana wanawake wenzangu wengi. Kwa hiyo wanasema shishi hizi tuliandika hivi, lakini unakuta huku tumeshatoa ndoo karibu 60. Sijui unaelewa, wengine labda wanaweza kuwa wanajirudia kwa majina kwenye msongamano kama huo. Kwa hiyo nalazimika kumpa mtu hata kama yupo kwenye jina. Yes, changamoto ni hizo. Wengine ndio hivyo, wakina mama wenzangu wazee hawawezi kutembea kufika, inabidi nibebe niwapelekee. But mimi naona safi, ni sehemu ya sadaka ambayo naifanya.
Okay.
Yeah.
Na we utamtendelea tena mpaka mwisho utakuwepo, si ndio?
Yes.
Kwa tegemea sehemu nyingine utakuwepo na utatoa.
Next tutakuwa ni Temeke. Kwa hiyo nitaenda na nitatoa. Kwa hiyo mtu alikosa hapa, basi kama anafuatilia atupate. Tunatoa barakoa, tunatoa ndoo za maji, tunatoa sabuni, tunatoa sanitizer yenyewe. Kwa hiyo tunapata vitu vinne. So mimi nashukuru sana JS Barakoa Challenge. Tunaendelea kuungana nao. Kikubwa ni kurudisha kwenye jamii. Mimi ni mwanajamii na mimi nataka nirudishe kwenye jamii yangu. Asanteni sana.
Kurudisha kwenye jamii, wewe ni mwanajamii, wewe ni mwanamke. Sasa hivi tuna rais mama, Mama Samia Suluhu. Ulikuwa na lipi? Kwa sababu ni mmoja wa watu ambao ulishawahi kushiriki pia kwenye kampeni zake.
Zake nyingi tu.
Yes.
Kiukweli mimi nikwambie tu nina furaha kwa sababu tuko na rais wetu Mama Samia, ni mwanamke mwenzetu ambaye anapambania wanawake wenzie, atapambania taifa letu kwa ujumla. Mimi naamini katika nguvu yake aliyoweka hapa, tumsupport sana. Mama anahitaji support tu ya nguvu. Kwa mimi ni mtu wa kwanza kumsupport mama, na natumai mama na najua ndani ya moyo wake mama ananikumbuka na anajua uchapakazi wangu nilionao. Mara nyingi hata katika akiwa bado makamu wa rais ameshaniongelea sana mara nyingi kama nikiwa mfano kwa wanawake wengine.
Unategemea lolote kwake?
Tuombe Mungu inshallah. Yes.
Kama ipi?
Yoyote tu itakayompendeza. Yoyote.
Matamanio yako ya kuwa mkuu wa wilaya bado ni yale?
Kwa kweli namwachia yeye kwa kweli ikimpendeza. Mi niko tayari kufanya kazi sehemu yoyote ile. Yes.
Sawa, la kumalizia leo, msanii mwenzako ambaye alikuwa akifanya naye maigizo pia Rose Ndauka ameingia kwenye muziki, anachana na yeye rasmi. Una lipi la kumwambia?
Namwambia karibu sana Rose. Rose anachana ujue. Mimi namjua siku nyingi. Yes. Kwa hiyo akaribia sana kwenye game. Mimi nitamsupport pia na mwingine anatakiwa kumsupport. Naona kuna watu wengi wanambeza, wasimbeze. Wapambane. Mimi nataka nimwambie Rose, hata mimi wakati naanza nilibezwa sana, lakini leo hii niko wapi? Kwa hiyo Rose apambane, aendelee kuwaonyesha kwamba kuna mwanamke anaweza kufanya vizuri na akafanya zaidi na zaidi. So Rose Ndauka, big up sana mwanangu. Mimi unajua tunatoka wapi, way back. Ngoma yako utaikuta katika Instagram yangu na kukubali mwanangu.
Asante sana Sheikh.
Yeah, what love, what love.